SACCOS. SACCOS. Safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa mkutano mkuu ambao ni wanachama, mlezi ambaye ni mwajiri, management, wajumbe wa bodi, wageni waalikwa, mwakilishi kutoka COASCO, shirika letu la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika, maafisa ushirika wenzangu, jamani, habari za sasa hivi mchana, eh? Habari za mchana, hongereni kwa kazi. Mi kwa majina labda nijitambulishe kwanza kwa lengo la kufahamiana. Kwa majina naitwa Elia Richard, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya. Nimepewa jukumu hili na mrajisi kumwakilisha katika majukumu yetu makuu mawili ambayo ni usimamizi wa vyama vya ushirika, lakini vile vile tunafanya uhamasishaji. Kwa majukumu makubwa ambayo tunafanya hapa sisi kama warajisi wasaidizi wa mikoa ni kufanya usimamizi, lakini vile vile kuhamasisha uwepo wa vyama vya ushirika. Japo kwa sasa ukiingia ndani kuna shughuli nyingi hapo zinafanywa kwenye usimamizi pamoja na uhamasishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wajumbe wa mkutano na wageni waalikwa, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa leo. Tumekutana na mimi ni mara yangu ya kwanza nahudhuria mkutano mkuu wa mwaka wa TANESCO Mbeya SACCOS. Hongereni sana kwa hatua hii ambayo mmepiga. Hongereni sana sana. Sasa kuna mambo mengi makubwa ambayo mmeyafanya, ambayo kimsingi nimesoma kwenye kabrasha, lakini mengine nimeyashuhudia. Sasa siwezi kuyataja yote, yaani nikitaja yote ya mambo mazuri ambayo mnafanya naweza kawa nachukulia muda wenu mkubwa sana mkashindwa kuendelea na mkutano, lakini niseme machache mambo mazuri ambayo mnayafanya. La kwanza kabisa, nimeona kwamba mnafanya jitihada kubwa sana katika kuongeza wanachama. Kwa mujibu wa taarifa yenu nimeona kuna ongezeko la wanachama ambalo wanachama wapo karibu 304, ambapo sasa hivi mna wanachama 1376. Hii ni hatua kubwa sana. Ukienda kwenye maeneo mengine kwenye vyama vya ushirika, wanachama wanakuwa wachache sana kuliko wale watu ambao wanahudumiwa ambao sio wanachama. Lakini nyinyi mna wanachama sasa hivi 1376. Ni hatua nzuri, na hiki kwa kipindi kifupi tu, na naamini mnakwenda huko mbele mtakuwa na wanachama wengi zaidi, kama ambavyo mlezi wa chama amezungumza. Amesema kwamba pamoja na kwamba kuna ongezeko kubwa la wanachama, lakini bado kuna kazi ambayo mnatakiwa mfanye ya kuongeza zaidi wanachama ili kusudi katika maeneo ya kazi wanachama wote, amini watumishi wote ambao wa TANESCO wao wanachama wa TANESCO Mbeya SACCOS. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana. Lingine ambalo niwapongeze sana kwa mujibu wa taarifa yenu na vitu ambavyo nimeshuhudia ni kwamba mmekuwa mkijali jamii. Mkijali jamii kwa maana fedha ambazo mnapata baada ya kuwa mnafanya shughuli mbalimbali, kuna kiasi cha fedha mnatenga kwa ajili ya kujali watu wenye mahitaji mbalimbali. Sasa hilo ni jukumu ambalo mnatumia kuisaidia serikali. Kimsingi serikali ndio yenye jukumu ya kuwasaidia wananchi wake, lakini nyinyi kwa kutambua kwamba ushirika ni sehemu ya jamii, basi kuna fedha ambazo mnatoa kwa ajili ya kufanya nini na kujali jamii. Nimetoa kiasi cha karibu milioni 2 kwa ajili ya kutoa misaada, na naamini hii haitaishia hapa. Mwaka huu ambapo mnapitisha bajeti, basi mtakuwa na fursa ambayo mtakuwa mnachangia jamii pale ambapo uwezo wa chama unaruhusu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hiyo hatua ambayo mmefikia, ambayo ni nzuri sana. Eneo lingine ambalo nilikuwa nataka nilizungumze la msingi kabisa ambalo limenivutia ni kitendo cha chama kupata hati safi. Hebu jipigeni makofi sana.
Sana sana kwenye majukumu yenu, lakini sasa mtu akija kuangalia kwenye hesabu zenu anaona mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo watu wanaweza kupata shaka kama mnatoa mikopo vizuri, mnajali jamii, mnafanya hivi na hivi na hivi, mnajenga, lakini sasa mtu akija kuangalia kwenye governance kule, especially kwenye hesabu, anaona chama hakifanye vizuri. Hiyo inatia shaka. Lakini kwa nyinyi, kwa jinsi ambavyo mnaenda, ni kwamba tayari mmeshaenda kwenye hatua ambapo sasa katika maeneo yote ambayo ya kiusimamizi mnaendelea kufanya vizuri. Lakini nilikuwa napitia kablasha ile, nimelisoma, sio tu kwamba mmepata hati inayoridhisha, lakini ukiangalia hata mwenendo mzima wa utekelezaji wa majukumu yenu umekuwa ni mzuri, kuanzia ongezeko la hisa za wanachama, akiba, mikopo, yote mmekuwa mkifanya vizuri, lakini vile vile mmekuwa mnasimamia vizuri mipango ambayo mlikuwa mmejiwekea. Nilikuwa napitia mpango wenu nikabaini kwamba kuna milestone ambazo mlikuwa mmejiwekea kwamba tumepanga hiki, tumetekeleza kwa kiwango gani. Ngoja kuona pale katika vile vitu ambavyo mmepanga vyote mmescore zaidi ya 80%. Hiyo ni achievement kubwa sana. Na zingine mmescore zaidi ya 100%. Eneo tu kidogo ambalo mlikuwa hamjascore zaidi ya 100% ni kwenye mikopo. Kwenye nafikiri kwa sababu bado mnaendelea, ndio pale ambapo mlikuwa mmescore asilimia nafikiri 87. Lakini kote mnapoenda ni 100%, 120, 110, 100 na kitu. Sasa hiyo ni hatua nzuri sana, lakini mwenendo mzuri kuonyesha kwamba chama chenu kinafanya vizuri. Sasa endeleeni hivyo hivyo kwa sababu SACCOS. SACCOS. Safi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa mkutano mkuu ambao ni wanachama, mlezi ambaye ni mwajiri, management, wajumbe wa bodi, wageni waalikwa, mwakilishi kutoka COASCO, shirika letu la ukaguzi na usimamizi wa vyama vya ushirika, maafisa ushirika wenzangu, jamani, habari za sasa hivi mchana, eh? Habari za mchana. Hongereni kwa kazi. Mi kwa majina labda nijitambulishe kwanza kwa lengo la kufahamiana. Kwa majina naitwa Elia Richard, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya. Nimepewa jukumu hili na mrajisi kumwakilisha katika majukumu yetu makuu mawili ambayo ni usimamizi wa vyama vya ushirika, lakini vile vile tunafanya uhamasishaji. Kwa majukumu makubwa ambayo tunafanya hapa sisi kama warajisi wasaidizi wa mikoa ni kufanya usimamizi, lakini vile vile kuhamasisha uwepo wa vyama vya ushirika. Japo sasa ukiingia ndani kuna shughuli nyingi hapo zinafanywa kwenye usimamizi pamoja na uhamasishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wajumbe wa mkutano na wageni waalikwa, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa leo. Tumekutana na mimi ni mara yangu ya kwanza nahudhuria mkutano mkuu wa mwaka wa TANESCO Mbeya SACCOS. Hongereni sana kwa hatua hii ambayo mmepiga. Hongereni sana.
Ndio yenye jukumu ya kutoa kuwasaidia wananchi wake, lakini nyinyi kwa kutambua kwamba ushirika ni sehemu ya jamii, basi kuna fedha ambazo mnatoa kwa ajili ya kufanya nini na kujali jamii. Mmetoa kiasi cha karibu milioni 2 kwa ajili ya kutoa misaada, na naamini hii haitaishia hapa. Mwaka huu ambapo mnapitisha bajeti, basi mtakuwa na fursa ambayo mtakuwa mnachangia jamii pale ambapo uwezo wa chama unaruhusu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hiyo hatua ambayo mmefikia, ambayo ni nzuri sana. Eneo lingine ambalo nilikuwa nataka nilizungumze la msingi kabisa ambalo limenivutia ni kitendo cha chama kupata hati safi. Hebu jipigeni makofi sana. Jamani, ni hatua kubwa, ni hatua ya kujivunia. Inaonyesha namna gani jinsi ambavyo chama chenu kinaendeshwa kwa kufuata misingi na taratibu za kiushirika. Ndio maana mkaguzi baada ya kupitia mahesabu yenu ametoa maoni ya hati inayoridhisha. Ni hatua kubwa sana. Naweza mkaona namna gani jinsi ambavyo mnafanya vizuri. Kwa hiyo endeleeni na moyo huu, endeleeni na mipango hiyo ambayo mmejiwekea, ili mwakani tunapokutana tena hesabu zinazofuata, basi tukikutana hapa tuone chama kimepata hati inayoridhisha. Na nafikiri hii ni mfano hata kwa wengine, kwa sababu inaamsha hamasa hata kwa vyama vingine vya ushirika na SACCOS zingine, kwa sababu lengo letu sisi tunataka vyama viwe vinapata hati safi. Mnaweza mkawa mnafanya vizuri sana sana kwenye majukumu yenu, lakini sasa mtu akija kuangalia kwenye hesabu zenu anaona mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo watu wanaweza kupata shaka kama mnatoa mikopo vizuri, mnajali jamii, mnafanya hivi na hivi na hivi, mnajenga, lakini sasa mtu akija kuangalia kwenye governance kule, especially kwenye hesabu, anaona chama hakifanye vizuri. Hiyo inatia shaka. Lakini kwa nyinyi, kwa jinsi ambavyo mnaenda, ni kwamba tayari mmeshaenda kwenye hatua ambapo sasa katika maeneo yote ambayo ya kiusimamizi mnaendelea kufanya vizuri. Lakini nilikuwa napitia kablasha ile, nimelisoma, sio tu kwamba mmepata hati inayoridhisha, lakini ukiangalia hata mwenendo mzima wa utekelezaji wa majukumu yenu umekuwa ni mzuri, kuanzia ongezeko la hisa za wanachama, akiba, mikopo, yote mmekuwa mkifanya vizuri, lakini vile vile mmekuwa mnasimamia vizuri mipango ambayo mlikuwa mmejiwekea. Nilikuwa napitia mpango wenu nikabaini kwamba kuna milestone ambazo mlikuwa mmejiwekea kwamba tumepanga hiki, tumetekeleza kwa kiwango gani. Ngoja kuona pale katika vile vitu ambavyo mmepanga vyote mmescore zaidi ya 80%. Hiyo ni achievement kubwa sana. Na zingine mmescore zaidi ya 100%. Eneo tu kidogo ambalo mlikuwa hamjascore zaidi ya 100% ni kwenye mikopo. Kwenye nafikiri kwa sababu bado mnaendelea, ndio pale ambapo mlikuwa mmescore asilimia nafikiri 87. Lakini kote mnapoenda ni 100%, 120, 110, 100 na kitu. Sasa hiyo ni hatua nzuri sana, lakini mwenendo mzuri kuonyesha kwamba chama chenu kinafanya vizuri. Sasa endeleeni hivyo hivyo, kwa sababu tunataka kuona sura ya ushirika inabadilika. Tafsiri za ushirika tulizokuwa nazo mwanzo kule kwamba ushirika una changamoto, una shida nini na nini, zinaanza kutoka sasa hivi kwenye sio tu kwenu nyinyi wenyewe wanachama, lakini hata serikali sasa hivi inapoona ushirika inaona ushirika katika mtazamo tofauti, tofauti na zamani. Sio tu kwenye SACCOS, hata kwenye vyama vya ushirika vingine. Zamani ulikuwa ukitaja ushirika kila mtu anapata ushirika. Na mnapofanya nyinyi vizuri, na sisi huku mnatupunguzia kutumia nguvu kubwa sana kwenye kusimamia, kwa sababu tunaamini kwamba ushirika unajisimamia wenyewe. Nyinyi ndio mmeanzisha chama chenu cha ushirika, mmeanzisha SACCOS yenu. Tunaamini wasimamizi wa kwanza wa chama cha ushirika mtakuwa nyinyi wenyewe. Serikali inakuja tu kutengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba ushirika unasimama, unaendelea kuimarika. Sasa kwa hatua ambayo nyinyi mmefikia hii ya TANESCO Mbeya SACCOS na SACCOS zingine katika mkoa wa Mbeya, naamini kwamba mnaleta picha nzuri sana, lakini mnatupa fahari kubwa sisi ambao tunasimamia ushirika katika mkoa wa Mbeya. Na niwaambie kabisa, tunapotaja SACCOS bora katika mkoa wa Mbeya, TANESCO Mbeya SACCOS haikosekani. Popote pale. Yaani unapoambia bwana, hebu nitajie Tajie SACCOS bora au unatokea tukio lolote, shughuli yoyote, unahitaji SACCOS kubwa zinazofanya vizuri. Utataja zote, lakini huwezi kuacha kuitaja TANESCO Mbeya SACCOS. Sasa ni kitu cha msingi sana. Tuna SACCOS nyingi sana katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nyinyi kuonekana miongoni mwa SACCOS ambazo zinafanya vizuri ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo mnatakiwa muendelee kufanya nini? Muendelee kukisimamia. Kwa hiyo nilipopitia nikawa nimeridhishwa sana namna jinsi ambavyo utendaji wa chama chenu jinsi ulivyo na namna jinsi ambavyo mnakisimamia chama chenu. Hongereni sana. Ndio maana nikasema pongezi ni nyingi sana, siwezi kutaja kila kitu kwa sababu taarifa inajieleza na nafikiri mtapata fursa kuijadili, mtatoa mawazo pamoja na maazimio. Sasa labda niseme tu kwenye maeneo ya msingi ambayo kwangu yalikuwa kama ni maelekezo kwenu nyinyi wanachama ambao mnawakilisha wenzenu, bodi ya uongozi, management pamoja na maafisa wenzangu. Tunafahamu kwamba chama chenu kinafanya vizuri sana. Sawa. Sasa kuna maeneo ambayo nilikuwa natoa maelekezo mwende mkasimamie. Eneo la kwanza, jitahidini sana kuwa na kuweka mikakati ya ushindani kwenye sekta ya fedha kwa kuwa wabunifu kwenye kutoa huduma, lakini vile vile kubuni bidhaa ambazo zitawavutia wateja. Hili ni la msingi sana. Na nilisema hivyo kwa sababu gani? Nilisema kwa sababu sekta ya fedha sasa hivi ina ushindani mkubwa sana. Sasa hivi tuna SACCOS, lakini tuna mabenki. Mabenki nayo yanashindana na SACCOS. Tuna vikoba huko, tuna vikundi mbalimbali ambavyo navyo vinakopesha. Lakini ukiangalia watu ambao wanawakopesha ni hao hao wananchi ambao wako hapa. Wengine wafanyakazi, wengine ni wakulima, wengine ni wananchi tu wa kawaida. Sasa unaweza kuona namna gani jinsi ambavyo soko kama limefanya nini, liko very competitive. Sasa pamoja na ile kamati basi itachukua ule ushauri ambao mkaguzi amesema ili kusudi sasa ile dosari zisionekane. Lakini vile vile kutokuwepo na dosari zingine, unaona? Kwa sababu unaweza sasa hivi ukawa umefanya vizuri, fine, umepata hati safi. Lakini sasa hivi ukatengeneza tena dosari zingine kubwa zaidi. Unaona? Kwa maana yake ni kwamba ukatengeneza dosari ambazo zikakupelekea katika mazingira ambapo huwezi kupata tena hati safi. Kwa hiyo sasa hilo ni jukumu ambalo nyinyi wanachama kusisitiza bodi pamoja na watendaji kuendelea kusimamia vizuri ili kusudi mwendelezo huo ambao mjitokeza. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wanachama na watendaji, kama mnavyofahamu kwamba tuna benki yetu ya ushirika inaitwa CBT. Benki hiyo imeshaanza, ishazinduliwa rasmi, lakini vile vile kulikuwa na mkutano mkuu wa kwanza ambao ulichagua viongozi, lakini ile benki kwa asilimia 51 itakuwa inamilikiwa na wanaushirika, asilimia 49 ni wengine ndio watakuwa wanamiliki ile benki. Sasa maelekezo ambayo mrajisi ameyatoa ni kwamba kwenye uchangiaji ile asilimia 49 huku tayari haina shida, lakini kwenye ile asilimia 51 ambayo ni wanaushirika, mrajisi ametoa maelekezo kwamba wanaushirika waendelee kuchangia kwenye ile benki, mtaji wa ile benki, kwa sababu tumeshafika, lakini kwa maana ya vile vigezo vya kuhakikisha kwamba benki inaanza, lakini bado dirisha liko wazi kwa wanaushirika, vyama vya ushirika kuendelea kufanya nini? Kuwekeza kwenye ile benki, kwa sababu hatutaki kupoteza ile asilimia 51. Hawa wenye asilimia 49, wenye asilimia 49 wako tayari kuendelea kutoa fedha, kununua hisa, kuwekeza. Lakini sasa wakiendelea kutoa fedha zaidi katika kuweka hisa, maana yake ni kwamba nini? Sisi tutapoteza ile share yetu ya asilimia 51. Kwa maana yake sasa itakuwa tena sio benki ya ushirika tena. Sababu kama unasema benki ya taifa ya ushirika, maana yake majority shareholder wanapaswa kuwa wana ushirika. Ukiacha vile vile wakiwa watu binafsi, maana yake ni kwamba Itakuwa ni jina tu Benki ya Taifa ya Ushirika, lakini kimsingi kumbe inamilikiwa na watu wengine. Sasa hilo mrajisi amelisisitiza sana, na bahati nzuri juzi tulikuwa kwenye Ikudi Mwanza amezungumza. Kwa hiyo ambaye anazungumza ni maneno ambayo mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika ameyasema, ameelekeza. Kwa hiyo na sisi ambao tunamsaidia tunapita mle mle pale ambapo mrajisi amesema. Kwa hiyo bado mna fursa, nafahamu mmechangia, nimesoma taarifa, nimeona kwamba kuna fedha ambazo mmechangia. Sasa hiyo sio mwisho, bado mna fursa ya kuchangia zaidi, ili kusudi sasa ile benki iwe ya ushirika kweli, tuweze kunufaika kwa namna moja au nyingine katika kupata huduma kwenye ile benki. Hilo ni la msingi, kwa naamini kabisa. Lingine na mengine mawili ya mwisho kabla sijahitimisha, wakati napitia taarifa yenu nimeona mmeanzisha mifumo ya TEHAMA, yani mnatoa huduma kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Niwapongeze sana sana. Katika eneo ambalo tunataka kufanya transformation kwenye vyama vya ushirika ni matumizi ya TEHAMA. Mmeanza mna huduma na mobile app zile, kuna huduma mbalimbali mnazipata kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Lakini endeleeni kuwa wabunifu zaidi kuhakikisha kwamba shughuli zenu zote mnazokuwa mnazifanya zinatumia mifumo ya TEHAMA, kwa sababu ndio dunia inakokwenda sasa hivi na dunia ndio ilipo sasa hivi, lakini ndio maelekezo ambayo mrajisi ameyatoa kwamba tupunguze matumizi ya haya ambayo yanaita changamoto ya paperwork, tujielekeze katika mifumo ya TEHAMA ambayo inaturahisishia katika kupata huduma, lakini inarahisisha katika utendaji. Mmeanza vizuri, lakini naamini kabisa mnaweza kufanya vizuri zaidi. Sasa mtabuni baada ya kuwa mmeanzisha hiyo mifumo ya TEHAMA kwenye haya maeneo, lakini kuna maeneo mengine mnaweza kufanya nini? Mkaboresha zaidi. Sasa kuna baadhi ya SACCOS ambazo ziko nje ya mkoa wa Mbeya ambazo ni wazuri sana kwenye hii mifumo ya TEHAMA na wamepiga hatua kubwa. Kwa hiyo ni vizuri mkashirikiana nao kuomba ushauri, kuangalia nini ambao wao wanafanya, lakini hata kuwatembelea kuona vile vitu vizuri ambavyo wao wanafanya ili kusudi na nyinyi muweze kuingia katika hiyo mifumo ya TEHAMA. Lakini sio mbaya hata wao kuna vitu vizuri, vizuri ambavyo nyinyi mnafanya, inawezekana zile SACCOS ambazo hazifanyi kama mnafanya nyinyi, lakini wao wanafanya vizuri zaidi. Yaani hapa nazungumza networking. Yaani usijifungie. TANESCO Mbeya SACCOS tuko hapa Mbeya, lakini inawezekana kuna SACCOS nzuri sana iko Arusha ambayo inafanya kama nyinyi, mkaitembelea mkajua nini wanafanya. Lakini kuna SACCOS zingine ziko Dar es Salaam, kuna vitu vizuri ambavyo wanafanya. Sio vibaya kutembeleana kujifunza yale mazuri ambayo wanafanya. Itasaidia katika ubunifu kwa sababu tunashirikiana na wote sisi ni wanaushirika. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana mwenyekiti, naamini kabisa iko katika programu zenu. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wajumbe, ni swala la kujitangaza. Na jamani, katika kitu ambacho mimi nimekuja kubaini ni kwamba tunafanya mambo, kuna social media ziko pale, kuna vyombo vya habari mbalimbali, mnaweza kuwaita waandishi wa habari, habari zenu zinaruka ili kusudi watu wajue, waondokane na ile dhana kwamba ushirika ni mambo ni yale yale, au ushirika hakuna kitu kizuri kinachofanyika, au mtu amefanya tu kosa kidogo kwenye chama cha ushirika, au mwanachama amelalamika hajapata huduma, inawezekana labda hajaelewa, au yeye labda tu ni mkorofi ameenda kulalamika huko, basi ile ndio inakuwa story kwamba TANESCO Mbeya SACCOS kuna hiki na hiki na hiki. Hiyo dhana tufanye nini? Tuiondoe. Of course hawakosekani watu wakorofi, wapo, lakini sasa yale mabaya yale machache au vitu vibaya vichache vifunikwe na mazuri ambayo mnafanya. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana. Wenzetu wanajitangaza sana, angalieni hata kwenye private sector zingine, labda mabenki na nini, wanafanya vitu vizuri sana, lakini angalia jinsi wanavyojitangaza. Sisi tunaweza kuwa tunafanya vizuri zaidi, lakini hatujitangazi. Kwa hiyo tushirikiane ili tuweze kufanya nini, tuweze kuyaweka sawa haya ambayo tunafanya. Naamini tukijitangaza zaidi watu watatufahamu, lakini vile vile wanachama wengi watajiunga na SACCOS, lakini hata watu wengine ambao walikuwa na mtazamo hasi basi watafanya nini, watatoka. Mwisho lakini sio kwa umuhimu ni issue ya tumezungumza ile mikopo chechefu, mikopo chechefu pamoja na zile kesi zile. Sasa issue ya kesi zile nafikiri ni swala la kiutendaji zaidi, kwa maana ya bodi pamoja na watendaji, unaona, kuhakikisha kwamba zile kesi wamezisimamia ili baadaye zifanye nini, Zile fedha ambazo wale wahusika walikuwa wamechukua basi zirudi kwa chamani kwa ajili ya kufanya nini, kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwenye chama. Lakini mikopo chechefu nayo iweze kufanya nini, iweze kupungua sana, kwa sababu nayo kwa namna moja au nyingine inafanya nini, inatuletea shida katika usimamizi wa chama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa mkutano, bodi, wanachama, nilipewa muda mdogo tu wa kuzungumza, nikasema tushare yale ambayo nayafikia, nimeyafikiria ambayo nimeyasema, lakini ninaamini nina fursa ya kutosha sana sasa ya kujadili taarifa, kwa maana ya taarifa ya mwenyekiti wa bodi, taarifa ya COASCO pamoja na taarifa zingine ambazo zimewasilishwa. Mzijadili kwa uhuru, naamini demokrasia itatawala, wanachama watauliza maswali, watapewa majibu, mtafikia maazimio kwa lengo la kuimarisha SACCOS yenu. Nimependa sana kwa sababu nimependa hata namna jinsi ambavyo mmeshiriki. Nafikiri wajumbe karibu wote wamefika. Wote wawakilishi ambao wanatakiwa kuwepo hapo wamefika. Sasa hiyo inaonyesha namna gani jinsi ambavyo nyinyi mnaheshimu demokrasia, lakini mnaheshimu ushirikishwaji katika usimamizi wa chama chenu. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Sisi tuko kama serikali kwa lengo la kuwasimamia na kuwasaidia. Lolote ile ambalo linatokea ambalo mnahisi kwamba ofisi yetu inaweza ikawasaidia, basi tutawasaidia. Kuanzia ofisi yangu pamoja na maafisa ushirika ambao wako chini yangu. Baada ya kusema hayo, nishukuru sana mwenyekiti, asanteni sana na kila la heri.